Kwamba siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 12 za alfajiri, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilipokea taarifa kutoka kwa wananchi kwamba huko katika kijiji cha Fela ambacho kiko katika tarafa ya Usagara wilayani Misungwi kuna watu wameficha madawa ya kulevya aina ya mirungi katika vichaka. Baada ya kupokea taarifa hizo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilifanya ufuatiliaji wa kina kwa kufika eneo la tukio ambapo tulifanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa wawili ambao walihusika na tukio hilo la kusafirisha hiyo mirungi, lakini baada ya kubainika na askari wa jeshi la polisi na wananchi, ndipo wakaficha hiyo mirungi kwenye vichaka kwa lengo la kupoteza ushahidi. Watuhumiwa hao ambao waliweza kutiwa mbaroni, wa kwanza anaitwa Augustine Bryson Augustine, ana umri wa miaka 40, yeye ni Nyiramba, anaishi maeneo ya wilaya Meko katika wilaya ya Ilemela. Mwingine anaitwa Fatina Abdul Suleiman, huyu ana umri wa miaka 40, kabila lake ni Muha na mkazi wa Nyashishi katika wilaya ya Misungwi. Hawa wote wanachunguzwa kwa tukio la kupatikana na madawa ya kulevya aina ya mirungi yakiwa yamefungwa katika vifurushi 16 kwenye magunia. Watuhumiwa hao wameendelea kuhojiwa na katika maelezo yao walioyatoa katika vituo vya polisi wamekiri kuhusika na usafirishaji na upatikanaji wa hiyo mirungi. Uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo, na pindi tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, watuhumiwa hao watafikishwa katika mahakama ili waweze kujibu mashtaka yao. Katika tukio hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuacha kabisa kujihusisha na vitendo vya usafirishaji wa madawa ya kulevya, hususan mirungi na madawa mengine. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano mkubwa tulio nao na wananchi, tumekuwa katika nafasi nzuri na kubwa ya kupata taarifa nyingi kutoka kwa wananchi ambao wanatueleza kila kitu kinachotokea, na sisi tumeweka mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba kila taarifa inayotoka kwa wananchi inafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa na hatimaye kupata mafanikio. Kwa hiyo watu hao wajue kwamba pindi watakapokuwa wanapanga mipango yao na kuingia barabarani kwa lengo la kusafirisha mirungi, jeshi la polisi liko macho, lazima watatiwa mbaroni na hatua za kisheria zitachukuliwa. Sasa wito wetu kwao, badala kuendelea kujihusisha na mambo haya ambayo mwisho wa siku ni kutiwa mbaroni na jeshi la polisi na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, wajihusishe na shughuli nyingine za uzalishaji mali ambazo bado zinalipa tu kuliko hizo biashara haramu za kusafirisha